Yako maeneo mengine mawili ambayo ningependa kuyatilia mkazo leo: unyanyasaji wa kijinsia na uhifadhi wa mali kale. Hili la unyanyasaji wa kijinsia ni jambo linalofedhehesha na linachafua taswira. Kilio hiki wakati wa kampeni zangu. Malalamiko ya wananchi ni kwamba vyombo husika kutochukua hatua pale zinapotolewa. Aidha, liko lile la baadhi ya wazazi na ndugu kutaka masuala haya yamalizwe kifamilia kwa kile kinachodaiwa kuficha aibu au kunusuru udugu. Natoa wito kwa vitendo hivi kukomeshwa mara moja. Pale anapopatikana mtu aliyetenda kitendo hiki cha kinyama, basi sheria ichukue mkondo wake. Huyu ni mhalifu tu, awe ndugu au jirani. Kwa hili nawahakikishieni, mimi na serikali yenu tutakuwa wakali sana. Kutochukua hatua itakuwa ni kuwasaliti watoto wa Zanzibar ambao tuna wajibu kama serikali kuwalinda. Jambo la pili ni kuhusu uhifadhi wa mali kale ambao ni urithi muhimu katika historia yetu. Sote tumesikitishwa na kuanguka kwa sehemu ya jengo la kihistoria la jumba la maajabu maarufu Beit el Ajaib ambalo lilikuwa katika ukarabati. Naungana na Wazanzibari wote kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa ndugu na jamaa wa watu wawili ambao walipoteza maisha. Pia nawatakia wale waliopata majeruhi ahueni ya haraka, warejee katika hali zao za kawaida. Kuanguka kwa sehemu ya jengo lile ni jambo ambalo limetushtua sote. Tukio lile limetukumbusha juu ya umuhimu si tu wa kuhifadhi bali pia kuyakarabati mara kwa mara majengo yetu ya Mji Mkongwe. Majengo hayo ndiyo alama ya Zanzibar, ndiyo yanayoipa Zanzibar upekee na umaarufu duniani kote. Kutokana na kutambua umuhimu huo, niliunda tume ya uchunguzi wa kuanguka kwa sehemu ya jumba la maajabu na kutathmini hali ya majengo mengine ya kihistoria Zanzibar. Lengo ni kujua hali halisi na mahitaji ili tuweze kuchukua hatua za kunusuru mali kale zetu. Ndugu wananchi, nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru tena kwa upendo wenu na imani yenu kwangu na serikali ninayoiongoza toka tumeingia madarakani. Ushirikiano mnaotupatia na uungwaji mkono wenu unatutia sana moyo na kutupa ujasiri wa kufanya mageuzi tunayoyafanya. Mimi naamini tukiendelea hivi hakuna litakaloshindikana. Tutaijenga Zanzibar mpya, Zanzibar ya uchumi wa kisasa, Zanzibar yenye neema tele.